Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Leo nataka nizungumzie siku niliyopewa majibu ya VVU. Kwa kweli ilikuwa ni siku ya huzuni sana, siku yenye mawazo, siku yenye kukata tamaa. Kumbuka hii ilikuwa ni Januari mwaka 1995. Nilienda kupima mimi mwenyewe. Nilijipeleka mimi mwenyewe hospitali kwenda kupima baada ya mwenzangu kuwa amefariki. Kwa hiyo daktari akanichukua damu, wala hakukataa, kwa sababu ni daktari ambaye alikuwa ananifahamu na alikuwa na niseme kwamba ni daktari aliyekuwa anatufahamu. Kwa hiyo akaniambia nachukua damu lakini majibu nitakuletea nyumbani, usihangaike kuja tena hospitali. Basi nikakaa nyumbani kweli. Siku majibu, wakati ule ilikuwa ukichukuliwa majibu ulikuwa hupewi majibu siku hiyo hiyo, yaani wakichukua damu, samahani, haupewi majibu siku hiyo hiyo. Ilikuwa inachukua wakati mwingine hata wiki, wiki mbili ndipo majibu yanatoka. Kwa hiyo kulikuwa na siku maalum ya kwenda kuchukua majibu. Sasa mimi aliniletea ile majibu yangu nyumbani. Nakumbuka tu ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa ni jioni. Akagonga mlango, nikafungua, nikamuona. Basi akaingia ndani kweli, akanipa majibu yangu na akaniambia kweli majibu yangu yalikuwa ni positive. Sasa kosa lililokuwa limefanyika kwangu mimi, nilikuwa sikupewa ushauri nasaha, yaani ile kuandaliwa kabla ya damu kuchukuliwa. Sikupewa ule ushauri nasaha wa kuandaliwa upande wa positive au upande wa negative, na hasa hasa alikuwa anaandaa mtu upande wa positive. Unaona, ili kama majibu yametoka yako positive, basi usije ukawa na mawazo sana. Basi lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia, baada ya miaka miwili niliweza kupata ushauri nasaha katika kituo cha Pasada. Kituo hiki cha Pasada kipo Chang'ombe ndani ya Roman Catholic Church. Chang'ombe pale opposite na kituo cha polisi. Hili kanisa la Roman Catholic vinatazamana. Kwa hiyo hiki kituo kiko mle ndani. Ni muda mrefu sijaenda pale, kwa hiyo sifahamu kama bado kiko mle mle ndani, lakini najua ni Pasada. Sasa hivi ina matawi, lakini pale ni makao makuu. Kwa hiyo nilivyopata yale majibu, kwa kweli nilikuwa na huzuni, nilikuwa na mawazo, nilikuwa yani mimi kilichofuatia tu sasa kichwani mwangu ilikuwa ni kuwazia tu kifo, kwamba yani tayari kifo kipo kwenye mwili wangu hapa, natembea nacho. Hata sasa hivi natembea nacho, lakini sio kama enzi zile za miaka ya 90. Hakuna dawa, unajua. Yaani nikizungumzia hakuna dawa, wale wahenga wanaelewa maana ya hakuna dawa ni nini. Sio hiki kizazi cha sasa hivi. Gen Z mnaweza kuwa hamuelewi, lakini wakati ule kulikuwa hakuna dawa, hakuna dawa kweli kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiria tu kufa, kuugua. Yaani ilikuwa hata nikiumwa kichwa najua safari imefika. Nikipata malaria najua safari imefika. Lakini nilivyo katika ule ushauri na saa niliyopewa Pasada, niliambiwa kabisa fanya kile kitu unachofikiria kukifanya katika maisha yako. Na nilikuwa chuoni ninasoma. Soma, kama uko chuoni endelea na chuo, usiache. Takuja kuwapa siku nyingine hadithi ya chuoni, yaliyofuatia kule chuoni ni yapi. Basi ukiugua nenda hospitali ukatibu lile tatizo linalokusumbua. Alikuwa wanaziita kwa Kiingereza opportunistic infections. Sasa hivi tunaziita sijui other comorbidities. Unaona? Kwa hiyo magonjwa nyemelezi kwa kilugha cha kwetu tulichokizoea na nilichokizoea mimi, magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo wakati ule tulikuwa tunaambiwa kabisa, yani magonjwa nyemelezi, ugonjwa wowote utakaoumwa usikae nao, uenda hospitali ukatibiwe, kwa sababu elewa kwamba hakuna dawa. Kwa hiyo inabidi kulinda ile kinga ya mwili iliyokuwa mwilini, niweze kuilinda ili iweze kunisukuma kusogeza siku zangu za kuishi.
Kiugua malaria inabidi nikimbilie hospitali nikatibiwe. Nikiumwa kichwa, kichwa ndo kilikuwa kinanisumbua mara kwa mara, lakini pia nilikuwa na profesa mmoja, kulikuwa na kliniki pale nyuma ya maeneo ya Upanga pale, kulikuwa na profesa mmoja, sitaki kumtaja jina kwa sababu sijamuuliza, na hii ni mitandao, mtu anaweza akaona kwa nini umenitaja. Kwa hiyo ile kliniki nilikuwa naenda pale, sikumbuki jina, lakini nilikuwa naenda pale, alikuwa anatoka Muhimbili anakuja kwenye ile kliniki kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa na kliniki pale, nilikuwa naenda, ananisaidia, ananiandikia dawa nazitumia. Kwa hiyo hicho ndo nilichoona nije nikizungumzie leo, nilivyopata majibu yangu ya VVU, hali ilikuwaje. Kwa kweli nilikuwa na huzuni, nilikuwa na mawazo, kule kuchanganyikiwa, sio kuchanganyikiwa kule kwa kuwa kichaa kabisa na kukimbia, hapana. Yaani ile kuchanganyikiwa, unawaza nitafanya nini. Nakumbuka kwamba hata mkopo wangu wa kujenga nyumba, mkopo wa kwanza, mwajiri alikuwa anatoa mikopo. Nilimaliza hizo hela zote bila hata kununua kiwanja, bila hata kuchimba msingi, bila hata kufanya kitu chochote kile. Ile hela niliimalizia wapi? Kwa waganga wa kienyeji waliokuwa wanajitangaza kwenye magazeti ya Mfanyakazi, ninatibu ukimwi. Unaenda unanunua dawa 100,000 unatoa, 200,000 unatoa. Elewa kwamba hela unapoitoa hakuna inayorudi pale, unajikuta tu imeisha bila hata wewe mwenyewe kujua. Ndicho kilichonitokea hata mimi. Ile awamu ya kwanza iliisha bila hata kujua. Yaani mimi nikiona tu kwenye gazeti natibu ukimwi, na kwenda nanunua, nakuja na kunywa. Natibu sijui kitu gani, nashukuru Mungu tu, yani zile dawa, kwa sababu wakati mwingine ilikuwa wakati mwingine mtu unahalisha naona, lakini hazitibu kitu chochote. Bahati nzuri nilikuwa na madaktari Muhimbili, kwa hiyo nikienda kuwaomba kunipima CD4 walikuwa wananipima. Hivi vitu niliweza kuvielewa kwa sababu nilijiunga pia kwenye vikundi, kama kikundi cha Pasada nilikuwa mwanachama, kikundi cha Wamata nilikuwa mwanachama. Kwa hiyo kila Jumamosi kama sijaenda kazini ninaenda kwenye vikundi. Kwa hiyo kule pia kulinisaidia kunijenga, kuniondolea hofu, kuniondolea mawazo, kunipunguzia huzuni na kujiona kwamba kumbe siko peke yangu, kwa sababu nilivyokwenda kwenye vikundi nilikuta kuna watu wengine. Kwa hiyo nikajua kumbe siko mimi peke yangu mwenye tatizo, niko na wenzangu ninasafiri nao katika boti hii. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza, wewe huna, lakini yule ambaye anavyo VVU, elewa kwamba hauko peke yako katika safari hii. Wapo, nipo na wapo na wengine. Kwa hiyo hausafiri peke yako. Usiwe na huzuni, usiwe na mawazo, usiwe na msononeko. Simama, tupambane, unyanyapaa utokomee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni Pedals and Roses Stories. Msisahau kulike, kucomment, kushare na msisahau kusubscribe. Bonyeza sehemu ya kusubscribe, utaona maandishi pale yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo, tayari utakuwa umeshakuwa niunga mkono. Asanteni sana.